Mtazamaji wa Clan TV, karibu katika kipindi cha Mwangaza, ambapo kwa siku ya leo tumekutana na mama mchungaji. Kuna vitu vingi ambavyo tutakuja kuvifahamu. Yawezekana huko nyumbani unatamani sana kuwa mama mchungaji, lakini unaanzia wapi? Unatokaje? Japo kweli una imani, lakini hujui imani yako uipeleke wapi. Daina Sembua ndio jina langu, lakini siko peke yangu. Kama nilivyokuambia, niko na mama mchungaji. Moja kwa moja twende tukamsikilize, atupe historia yake, atuambie anafanya vitu gani hapo akiwa mchungaji. Habari yako mama?
Nzuri kabisa.
Habari ya kazi?
Njema, namshukuru Mungu. Habari ya kazi na kwako?
Salama kabisa. Mtazamaji angependa kukufahamu kwa ufupi.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Getrude Asei au Nabii wa Kike Getrude Asei. Ninapatikana maeneo ya Kimara B, njia panda ya shule ya msingi pale, ndipo napomtumikia Mungu mahali pale. Kwa habari za direction ya kuweza kufika mahali pale, ukiwa unatokea Ubungo unashukia Temboni, ukiwa unatokea Mbezi ile ya Kimara unashukia Temboni, unachukua usafiri wowote unawaambia nishushe maeneo ya Kimara B kwa nabii mwanamke.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyo ni Getrude, ni mchungaji na ni mambo mengi sana anayafanya. Mimi siwezi kukuelezea, lakini yeye atatuambia alianzia wapi mpaka hapo alipofika. Ulianzia wapi mpaka ukawa mama mchungaji?
Asante sana kwa swali zuri. Historia yangu ina urefu kidogo, lakini nitajaribu kuifupisha. Nakumbuka kipindi nikiwa shule ya msingi, darasa ilikuwa la 7, nilijiunga na shirika moja liko la kanisa la St. Joseph Posta ya zamani, kwa ajili ya kutaka kuwa sister. Na kipindi kile walikuwa pia wana safari ya kwenda Italy, lakini walikuwa wanahitaji mtu ambaye ataweza kusafiri naye awe anafahamu lugha vizuri. Na kipindi hicho ndio shule zetu za primary ambazo hivyo lugha za hizo hakuwa na hizo English medium by the way, au sikusoma hiyo English medium. Kwa hiyo sasa ikawa imeshindikana. Kwa hiyo ushauri wa wale masista wakaniambia kwamba nijiunge na shule ya sekondari St. Anthony Mbagala, na pale nitapata mafunzo mazuri. Baada ya hapo watakuja kunichukua. Lakini sikubahatika kuweza kujiunga na ile shule. Yaani katika mitihani yao nilifanya interview sikuchaguliwa. Na nikawa nimejiunga na shule ya Jitegemee Secondary School, nikamaliza pale. Sasa nikiwa kipindi cha form 2, mawazo yangu yakawa yamebadilika, kwa sababu lengo langu nilikuwa nataka kumtumikia Mungu. Nikawa nimejiunga na wanafunzi wenzangu katika ile mikusanyiko ya Wakristo ya amini ya Pentekoste. Kwa hiyo kuanzia pale nikawa nashiriki wote kwa pamoja. Lakini nilivomaliza masomo yangu ya sekondari, hiyo O level na A level, nikawa pia nimejiunga na chuo. Sasa nikiwa chuoni mwaka wa pili ndio nikafanya uamuzi sahihi kabisa wa kusema kwamba nataka niingie kiundani kuhusiana na masuala haya ya Kipentekoste, na ikimpendeza Mungu niwe mchungaji kabisa, sababu nina msukumo huo wa ndani.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia, amezungumza kwa uzuri zaidi historia yake ya uchungaji. Sasa tuende tukajue ni hatua gani ambazo amepitia wakati ambapo sasa ameshapata kanisa lake. Kwa sababu unaweza ukawa labda una kanisa ila hujui ni hatua gani unapitia. Umejenga tu, umeamua kwenda na kuanza kufanya ibada. Tukamsikilize kapitia hatua gani mpaka hapa alipofikia.
Hatua za kwanza ambazo nilizopitia ni nilihudhuria mafunzo ya chuo cha Biblia kwa muda wa miaka 2, na pia nilihudhuria mafunzo ya semina ambazo zilikuwa chini ya uongozi wa Marekani fulani hivi, sikumbuki majina vizuri, walikuwa wanahusiana na masuala ya biblical counseling, ushauri wa kibibilia. Na pia nimehudhuria baadhi ya semina ndogo ndogo, semina nyingi sana za kiroho ambazo nimehudhuria, lakini tu cha msingi ni kwamba niliweza kuhudhuria ile masomo ya kibibilia kwa muda wa miaka 2. Na baada ya kumaliza hicho chuo kilikuwa ni chini ya uangalizi wa Jerumani na Askofu David I mean, sorry, si wa Jerumani, wa Norway, na chini ya uangalizi wa Askofu David Mwasota. Baada ya hapo nilitumika chini ya Askofu David Mwasota kabla sijawa mchungaji msaidizi katika hilo kanisa ambalo liko Makuburi external. Nilikuwa nasafiri na Askofu David Mwasota ambaye ndio babangu wa kiroho. Tumeenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuhudhuria hizi crusade na semina nyingine ndogo ndogo. Baada ya kutoka hapo nikawa nimerudi nchini Tanzania na nikawa sasa mchungaji msaidizi kwa muda kwa kanisa hilo la North Gospel Assembly maeneo ya Makuburi External. Na baada ya hapo nikaa pale kwa muda kama miaka miwili au moja, nikiwa natumika chini ya uangalizi wa Askofu David Mwasota kama mchungaji msaidizi. Na baada ya hapo nilihudhuria tena mafunzo mengine ya chuo, lakini haikuwa ni cha masuala ya kiroho zaidi. Lakini baada ya kumaliza hapo nikauiwa ndani yangu, nikasukumwa sasa nikafungue huduma mimi binafsi. Kwa hiyo nikawa nimeomba vibali sahihi kwa baba yangu wa kiroho ambaye ndo askofu mkuu wangu David Mwasota, akawa amenipatia. Nikaenda katika ile eneo ambalo niko nalo, nikaenda serikali za mitaa, kupata vibali vya serikali mitaa na maeneo ya kazi wa pale, nikaanza huduma rasmi maeneo ya Kimara B.
Mtazamaji, kina mama wengi wanajua kabisa kuwa wao hawawezi kuwa wachungaji, hawawezi kumiliki makanisa. Lakini kama ulivyomsikia mchungaji Getrude anaweza kumiliki kanisa na sasa hivi ana kanisa lake. Ana waumini wengi, ameshafanya huduma nyingi. Twende tukamalizie, anawashauri nini kina mama wale ambao wanaogopa kuwa na makanisa yao? Unawashauri nini wale kina mama wanaogopa kuwa wataanzia wapi? Wamesikia historia yako, wamekuelewa vizuri jinsi ulivyoanza mpaka ulipofikia, lakini bado wanakuwa na hofu. Pia mwingine anasema sijaenda kusoma chuo cha Biblia naweza nikashindwa. Labda unawashauri nini kina mama ambao hawakupitia darasa lolote kuhusiana na masuala ya kiimani na wanatamani kweli kuwa na makanisa yao?
Kiufupi ni kwanza ile kufanya huduma kama anavyofanya mimi hivi, sio kila mtu anaweza akakurupuka akafanya. Kuna ule wito wa ndani ambao mtu anausikia. Lakini kitu ambacho nataka niwatie moyo akina mama ni kwamba Biblia inasema kwamba wanawake ni jeshi, lakini hauwezi kuwa jeshi kama hautaweza kufanya vitendo. Ili uonekane ni jeshi kweli, lazima ufanye kwanza vitendo vionekane. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni jeshi kwa sababu nimechukua hatua ya kufanya kitu. Kwa hiyo ili uwe jeshi kamili kama mwanamke, chukua hatua. Kama una msukumo ndani yako au una ule wito unauiwa ndani yako, mfuate mtu ambaye unafikiri anaweza akakusaidia. Kwa sababu sasa hivi kuna makanisa mengi, kuna kila mtu ana imani yake, kuna kila mtu ana jinsi namna anavyofundisha. Lakini tafuta mtu ambaye ni sahihi uweze kumfuata, mwambie mimi ndani yangu nasukumwa kuweza kumtumikia Mungu, nianze wapi, nifanye nini? Hata ukinifuata mimi ukiniona, nitaweza kukushauri pia nini uweze kufanya uweze kumtumikia Mungu. Na sio lazima kila mtu awe mchungaji. Katika shamba la Bwana kuna watu wanatumia kwa njia mbalimbali. Kuna wengine wanaweza kusupport watumishi wa Mungu katika kazi ya Mungu kwa ajili ya kupeleka injili, nao mbele za Mungu wanakuwa wamehesabiwa kuwa wamefanya kazi ya Bwana.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia mama mchungaji, lakini kumbuka tu muda si rafiki. Kama bado huja subscribe channel yetu ya Clan TV Online, basi anza kufanya mambo mazuri ili uweze kuona vitu vingi vinavyoendelea hapa hapa. Daina Sembua ndio jina langu. Kwenye ukurasa wangu wa Facebook utanikuta kwa jina la Daina Sembua, lakini Instagram Daina Sembua. Tumsikilize mama jina lake kwa mwisho kabisa. Unaitwa nani?
Kwa jina langu mimi naitwa Getrude Asei. Ukiingia Facebook utanikuta Getrude Asei. Ukiingia kwenye Instagram unakuta Prophetess Getrude Asei. Na namba zangu za mawasiliano ni 0653 96 86 67. Ukitokea Kimara na Mbezi Kimara, shuka Temboni. Ukitokea njia ya Ubungo, shuka Temboni. Panda usafiri wowote, waambia kushushe njia panda ya Kimara B, ulizia kwa nabii mwanamke Simba Jike Getrude Asei.
Asante sana, nikutakie siku njema.
Sana, Mungu awabariki sana.
Endelea kutazama Clan TV.